Bana, ni siku nyingine tena na zile very exclusive interview yetu Abra 255 kutoka Bongo5 Network, na hili ni jicho lingine zaidi, na hapa tuko na kipaji kingine kikubwa ambacho kwa haraka haraka, kwa sababu tunafuatilia mziki na tunazunguka kwenye mastudio, tunamuonaga mara nyingi. Mara ya kwanza nilimuona kwenye studio ya David Makodi Sinza pale kwa kina Ajinako, lakini mara ya pili nikamuona Pluto kwa Stukizi, na moja ya video nilimuona akiwa anaingiza vocal kwenye nyimbo ya Mbosso Khan Mshedede Power. Bana, nakuaje?
Shwari kabisa mzee.
Hivi kwa haraka haraka wewe majina yako unakwenda kama nani?
Mimi naitwa Gabriel Manase Gidabedi Sule, mchele kilo 1, nazi 8, wali maharage, kachumbari matango. Lakini Dar es Salaam kwenye ugali watu wanaita tu G-boy.
Okay.
Yeah.
G-Boy, wewe kwenye miziki ya wasanii mastaa wakubwa, huwa wewe unasimama kama nani?
Mimi ni mwandishi wa nyimbo. Kwanza mimi ni msanii mimi ni kijana wa Kitanzania. Mimi ni mwananchi wa kawaida, lakini pia mimi ni msanii, lakini pia mimi ni dancer, lakini mimi pia ni producer, lakini mimi pia ni mwandishi wa nyimbo nyingi tu.
Okay.
Mwandishi wa nyimbo, yeah.
Nyimbo nyingi kama za wasanii gani sasa ambazo umezipitia, yani kuna mkono wa G-Boy?
Nandy nadhani nimemwandikia nyimbo kama 3, 4.
Ya kwanza?
Ile nyema mapenzi amenishika mimi.
Wewe huyo. Ya pili?
Amen, amen inaitwa Amen.
T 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 T.
Tonge nyama.
Bwana we. Oh, okay, huyo ni nani sasa? Mwingine?
Mwingine kuna nyimbo sitaki kuzitaja, nitaje ambazo
Okay. Mara mwisho kukutana na wewe ilikuwa mwaka 2019 Ilala.
No.
Ngoja.
No, simalizi.
Subiri kwanza.
Simalizi.
Mara mwisho kukutana na wewe ilikuwa 2019.
Yeah.
Sikujua kama umedevelop kufikia kiwango hichi rafiki yangu, kwamba unaandikia wasanii nyimbo mpaka official Nando umemwandikia nyimbo kama hizo Amen na vitu kama hivyo. Na mwingine ule mwandikia mkubwa?
Lady Jaydee mambo matano, miwanga zina pressure leo sisemi.
Ingine?
Mimi Maz poa tu ndani ya Maua Sama.
Sasa
Maua Sama featuring nani?
Okay, tuingie kwa wasanii wa sasa ambao ni wa kiume.
Yeah. Wa kiume.
Wa kwanza?
Ben Pol nimeandika album ya Flamingo.
Wa pili?
Alafu Jux nyimbo zake nyingi sana shiriki.
Kama ya kwanza?
Kama nimeshiriki kwa nyimbo ya Olamide, la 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 Olamide.
Ile vocal uliingizaje?
Nyimbo ya Olamide nimeshiriki kuiandika maneno.
Okay.
Jux anaweka melody but maneno yangu.
Mwingine nani?
Mwingine wako wengi, mwingine Bill Nass.
Okay. So, wewe unanufaika vipi kwa hicho unachokifanya?
Nadhani ni manufaa bado yako sawa kwa watu kama sisi waandishi, manufaa bado yako sawa, lakini Mwenyezi Mungu anabariki kwa sababu ndo tunakwenda kwenye mapinduzi.
Okay.
Lakini wasanii mpaka leo bado wanatulipa session studio, hawatulipi percent, kwa sababu mimi sio mimi, waandishi wote inabidi walipwe asilimia lifetime, inabidi ulipwe lifetime, lakini tunalipwa asilimia, lakini ndo tunaenda kwenye mapinduzi ya kwenda kubadilisha vitu. Kwa hiyo kiufupi tunaendesha maisha, lakini hatunufaiki na chochote kinachotokea kwenye muziki tunaotegemea.
Okay. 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 Vipi kwa upande wa Bwana Diamond Platinumz? Mwandikie nyimbo zipi?
Diamond si kuandika nyimbo, lakini nimewahi kushiriki kwenye nyimbo ya yeye aliimba na Mbosso, nini ile power power power.
Hapo kwenye Power. Wewe ulifanya nini kwenye Power?
Nilikuwa kama back vocal, lakini nilikuwa kama mshauri, sikuwa
Sasa hiyo back vocal ambayo uliingiza ilikuwa namna gani?
kama chorus unavyoisikia power.
Sasa nataka ndo tupigie hapa kuthibitisha kwamba wewe back vocal hii uliingiza wewe.
Ngoja nikwambie back vocal ni kitu easy sana. Ngoja nikwambie sasa leo nakupa siri. Hata ndio nakwambia sasa, hata wewe unaweza kuingiza power power naishiwa power.
Fanya kwa vitendo sasa.
Hata ukiweka hiyo haijalishi uwe msanii usio msanii, lakini no, ndio nimekutolea mfano.
Wewe ulifanya hivyo power power naishiwa power. Yaani wewe ulifanyaje? Mimi nataka uniambie ulifanyaje? Yaani kwenye hizo vocal. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ile nyimbo kuna maneno yaliibuka sana. Mara kuna huyu amesaidia si percent fulani na nini. Sasa unaposema kwamba wewe ni back vocal, ina maana siku ya studio nyimbo inarekodiwa ulikuwepo pale. Na mimi nilikuona ulikuwa umesimama na wadada kadhaa mkiwa mnaingiza vocal. Je, wewe ulipiga vocal gani kwenye ile nyimbo?
Nimekwambieje? Back vocal ziko hivi, unaimba power power, producer anakwambia kitu cha kuimba, maybe power power, oh power power, utaimba za juu, utaimba za chini, lakini unaweza kupatia ushauri, labda bwana, kuna neno fulani aliko sawa, litoke liingizwe, kwa sababu mimi pia ukitoa hiyo mambo ya back vocal sio nini, mimi ni msanii, mimi pia ni mwandishi.
Okay. Okay.
Lakini nimehusika tu kwenye hiyo back vocal ya Power ya chorus.
Okay. So wewe wakati unaingiza back vocal na vitu kama hivyo, najua umeshuhudia mambo mengi na yale ya ndani zaidi. Wewe ukiangalia ose, wewe ukiangalia kwenye ile pasenti sana.
Unataka pasenti?
Jamaa, mimi nataka kwenye ile pasenti. Pasenti zinaenda kwa nani?
Mi pasenti ninazo ila siwezi kuzitaja kwa sababu nitaingiza kitu kikubwa sana, yani kikubwa afu kibaya kwa sababu
Mimi ndo nakitaka hicho kitu ili Watanzania ambao wanatazama hapa waelewe.
sasa hicho pale studio tulikuwa watu wengi sana. Imagine mimi naweza nikakiongelea hicho kitu peke yangu.
Sasa nani amehusika zaidi?
Mimi najua lakini siwezi kusema.
Nani amehusika zaidi?
Mimi siwezi kusema.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Watu walishirikiana kufanya kazi. Kikubwa kazi imekuwa kubwa, watu wameshirikiana.
Sasa pasenti zinaenda kwa nani?
Kwa mtu mwenye nyimbo yake, msanii.
Wawili, kwa Diamond Platinumz, kwa Mshididi. Yeah. Njoo basi. Njoo, zinaenda kwa Diamond Platinumz, Mshididi.
Bwana, sasa hapo tumtafute Diamond tu, afu tumtafute na Mbosso.
Zinaenda kwa Mshididi.
Wenyewe wana mamlaka ya kusema.
Wewe ulikuwa studio?
Mimi nikisema kaka naweza hata nikaja kufungwa kwa sababu naingilia shughuli za watu. Muziki ni biashara bro. Hapa tunazungumza lakini muziki ni biashara.
Inaonekana kuna mengi yamejificha hapa, sio?
Yapo. Kwa sababu kwenye kujificha si ndio kuna kama tulikuwa studio AC kazima tukawasha, si ndio amejificha? Yako mengi yaliyojificha. Hata AC kuzima na kuwasha.
Kwa hiyo unasema kwamba wakati nyimbo inarekodiwa sisi lizima sana.
No, nimekwambiaje? Yapo mengi kwa mfano kama AC tukazima na kuwasha, nyie mlijua? Si imejificha.
Okay.
Haya, kuna kijana fulani wa gita alikuja na akatoka. Pia hiyo imejificha. Kwa maana yake ni kwamba Mbosso na Diamond ndio wako na haki ya kuzungumzia hilo jambo, lakini ukiniuliza mimi nitakwambia ushirikiano ulifanyika.
Okay. Ina maana wewe unajua siri nyingi za wasanii eh?
Hapana, sijui. Sijui.
Okay, basi kwa kufunga tu exclusive, kwa sababu najua leo tumekuja kwa ajili ya umekuja kumsupport mtoto Jojo, Pipi Jojo, na ni mdogo wako by the way.
Yeah. Na pia nimeshiriki vitu kadhaa kwenye hiyo pia Jojo.
Okay. Okay.
Jojo ni msanii mkali.
Hivi unadhani kwa sababu gani watu wakubwa wanakuamini wewe kufanya nao kazi?
Kwa sababu mimi ni mkali.
Okay.
Hakuna mkali kama mimi, hakuna mwandishi kama mimi kwenye hii nchi.
Tuonyeshe ukali wako kwa nyimbo zako ambazo umetunga. Hata mbili tu waonyeshe watazamaji wa Bongo5.
Yes. Yes. Kwanza kabla ya kuwaonyesha tunawaambia kabisa. Kwa mfano mimi nikikutajia nyimbo zangu hapa, alafu wewe niletee msanii nini mwandishi wako ambaye anaweza kubishana na mimi au kunizidi chochote, niletee. Kama utoniletea, mimi ndo mwandishi namba 1 kwa sasa, sio zamani. Zamani tulikuwa na kina Mario, tulikuwa kina Jay Melody, but right now I'm the number one. That's why kwenye dashboard yangu nimeandika professional songwriter. Nimeandika mambo matano ya DJD, nimeandika yes.
Yeah. The professional songwriter. Yeah.
Na nyimbo, angalia kwanza, ngoja nikuonyeshe professional wangu. Siendi hata mbali. Nyimbo ya Nandy na Jux mpaka sasa hivi iko 3 on trending. Na ni nyimbo yangu.
Na hiyo tu ni professional songwriter.
Ni mimi nimeandika. Haya, nyimbo ya Jux Olamide mimi nimeshiriki na nyimbo Nigeria imeshika namba 1.
Yeah.
Namba 1 ilikuwa Nigeria. Si umenielewa? Nyimbo za Billnass, kamuulize, kutana na Billnass mwambie G-Boy.
Hivi ile nyimbo ya Jux hiyo ambayo umeitaja hapo. Hivi haujakopi ile na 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 na.
Hapana, uzuri pia Jux mwenyewe uzuri wake ndo msanii pekee ambaye nikienda kwenye session zake yeye anaweka melody. Lakini wasanii wote nikienda kuwaandikia, ngoja leo nikupe siri, kitu kizuri sana watu hawajui. Mimi nikienda kuandika nyimbo sikuti chochote. Mimi naandika kila kitu kuanzia melody, sometimes natafuta kuanzia beat, idea, melody, maneno, kila kitu. But Jux ndo msanii pekee ambaye naweza nikakutana naye na nikakuta melody, mimi nikasaidia maneno.
Okay. Mara ya kwanza kukutana na Diamond Platinumz, alichoona ulichokuwa unakifanya alisema nini? Comment zake kwako.
Diamond nimekutana naye lakini hakuona, nimekutana naye mara kadhaa ila hakusema ninachofanya kwa sababu sikumuonyesha ninachofanya. Yeye aliniona mimi pale ni kama back vocal tu.
Kwa nini? Unajua mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ninavyojua watu au vijana ambao wana kiu ya mafanikio kimziki, kuna namna fulani Diamond akiwepo mahali kuna upepo hivi, yani oh, si la masiba kwa sio nimuonyeshe kidogo ninavyofanya 1 2 3, sio zile.
Sasa
Sasa kwa nini kwako imekuwa ni mikazo zaidi?
mimi nitakwambia ukweli. Sometimes kitu kikujie sio mpaka ukitafute. Kuna vitu vya kutafuta na kuna vitu vya kukijua vinakuja vyenyewe. Kwa mfano Diamond, imagine amekutana na vijana wangapi kwenye hii nchi ambao akutana naye tu anamwambia mimi brother ni msanii, sikiza nyimbo yangu. No, mimi inabidi nifanye kazi kali, Diamond aisikie, anicheki, aniambie hata tufanye remix ya hiyo nyimbo. Sio mimi kukutana tu na Diamond kumwambia mimi ni msanii mkali sio. No, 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 no. Sometimes Diamond inabidi mimi nitakwambia kitu, mimi nimekaa Lebo kwa Darasa miaka 3. Si umenielewa? Sikumtafuta mimi Darasa. Alinitafuta yeye. Alini-DM na akaniambia wewe kwa nini na ukali huo mpaka uko hapo? Kwa hiyo kwa level nimefikia mimi sasa hivi sitaki nikutana na Diamond nikamwambia brother na mimi ni msanii naomba nisikilize. No, fanya kazi, Diamond akusikia, atakutafuta, atakwambia wewe una kitu.
Okay.
Dunia sasa hivi kuna internet, kuna kila kitu, Instagram, TikTok, nini hata imagine Zuchu ameweza kumsaidia kijana yule wa Singeli. Sawa?
Okay. Sasa ndo nikasemaje?
Kumsaidia kijana yule wa Singeli, alikutana naye kwenye TikTok.
Okay, ndo nikasemaje? Kukutana kwenye TikTok kumsaidia kijana wa Singeli ni maneno mazuri ambayo umeyazungumzia.
Mimi siwezi kumuomba msaada Diamond.
Okay, sasa sawa, huwezi kumwomba msaada Diamond na labda pengine ni misingi yako wewe na mimi siwezi kuingilia. Je, tuonyeshe basi vipande vichache vya nyimbo zako kadhaa, kwa sababu umesema hapo awali wewe ni msanii na unafanya muziki licha kwamba unafanya back vocal. Basi kwa watazamaji ambao wanatazama hapa, tuonyeshe mambo.
Mambo nataka kuwaonyesha ni haya hapa. Mimi ni mwandishi wa nyimbo, lakini pia nafanya kila kitu, lakini siwezi kufanya chochote bila kijana wangu anaitwa Avani. Mimi sina sauti nzuri ya kuimba. Kwa hiyo hata hiyo nazi alitia kwenye chai, ghafla disco likaingia Masai. Mimi natengeneza melody, lakini nina kijana ambaye namlipa, ni mtu mbaya sana anaitwa Avani. Yeye ndo anakamilisha kuimba. Si mimi siimbi bro. Mimi natafuta melody na maneno, nafanya kila kitu. Mimi siimbi, mimi ni rapper.
Yes.
Maybe I can show you nawezaje kurap.
Okay. Okay. E bana, hiyo ni kubwa zaidi kwa sababu huyu mara nyingi anaonekana akiwa kwenye studio mbalimbali zikiwemo studio za kina Estukizi Pluto, ameonekana mara kadhaa, lakini pia katika nyimbo ya Power alionekana miongoni mwa watu ambao waliingiza vocal katika nyimbo ile na tuliona mabishano makali katika nyimbo hiyo. Nini comment yako? Naitwa Abraham 255, hii ni Bongo5 Network, ila kuwa nasi kwa update zaidi. Yeah. Asante. Mwanangu ni videographer.